Amina. Tuingie kwenye somo letu. Ngoja nijitahidi kama ninaweza kumalizia. Nimalizie ili tupate muda wa kujifunza kitu kingine. Amen. Tujifunze kitu kingine. Acha niende haraka haraka tu leo. Utanisamehe wewe ambaye unapenda twende taratibu, lakini acha niende haraka. Tuliishia wa tarehe ngapi? Tarehe 23 mwezi wa 9 hadi tarehe 22 mwezi wa 10. Sasa tunaendelea tarehe 23 mwezi wa 10 hadi tarehe 21 mwezi wa 11. Tarehe 23 mwezi wa 10 hadi 21 mwezi wa 11. Hawa tunawajumuisha na wale wenye herufi H, wakina Hasani, wakina Husna, wakina Habiba na nani mwingine? Helen, Hassanali, Hidaya, Hadija hapana, Hamida, Hafsa, wale wenye H, wote wenye H na wale wengine wenye T, Thomas, Tausi, Tabia, Tabita, Teresia, Nani mwingine? Mmewasahau? 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 mwezi wa 10. Nani tunampata hapo? Yuko mmoja pale. Na nani mwingine? Mwezi wa 10. Wa 11 wale tarehe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mpaka 22. Nani tunampata hapo? Mwezi wa 11. Yuko pale huyo, mwingine huyo hapa. Haya, na wale wenye majina tumesema majina gani? H na T. H na T. Sasa tuangalie hao H na T. H na T tuone ni nini? Ni akina nani? Mbona siwaoni vizuri? Kazi zao sasa. H na T. Waliozaliwa tarehe 20 na ngapi? Mwezi wa mpaka 21 mwezi wa 11. Haya, twende sasa. Hawa kazi zao hasa ni madawa. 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 Kazi zote zinazohusiana na dawa. Dawa. Akifungua duka la dawa, akianzisha kiwanda cha madawa, shughuli zote zinazohusiana na madawa. Hello? Wanafanya vizuri kwenye madawa. Lakini jambo jingine, kazi za upelelezi. Upelelezi. Wanajua kupeleleza. Upelelezi. Kumweka kwenye upelelezi yuko vizuri. Jambo jingine, kazi za uchunguzi. Uchunguzi na upelelezi ni tofauti. Sasa upelelezi wanafiti na uchunguzi, research zile. Wakifanya kazi zinazohusiana na research wanafanya vizuri sana, na ndio mafanikio yao yako hapo. Kazi zozote zinazofanywa na wao kwa njia ya upelelezi, uchunguzi, habari za uchunguzi. Anaweza kuwa mwandishi wa habari asiende kwenye habari za michezo, akaenda kwenye habari za uchunguzi.
Akawa anaandika habari kwenye gazeti, lakini za uchunguzi tu. Kuna zile habari za kuripoti fulani kapigana na fulani, leo ajali imetokea njia fulani. Hizo sio za uchunguzi, ni habari ya matukio. Hizo ni habari za matukio. Sasa kuna habari za uchunguzi. Habari za uchunguzi ni kuangalia kwenye mlima fulani pale, inaonekana kuna binadamu waliishi miaka mingi, kwa sababu ukichimba pale unakuta kuna mabaki ya vitu walivyotumia, unaona kuna magofu yaliyoharibika, matofali yaliyoporomoka zamani, mawe mawe, majengo ya zamani. Unaanza kuchunguza. Mwandishi wa habari anaanza kuchunguza, anatafuta wazee wa mji huu, eneo lile lilikuwa linaishi nani? Wanasema pale kulikuwa ni mji wa watu fulani, walikuwa na tabia hizi na hizi na hizi, ilifika mahali walihamia sehemu fulani. Anaanza kuchunguza, walihamia nchi gani, walienda wapi? Anaanza kuchunguza, kuchunguza, kuchunguza. Baadaye analeta habari kamili. Hizo ndio kazi ambazo wao wanaziweza, kazi za research. Analeta habari kuhusu watoto wanaokufa kabla ya kufikia miaka 5 katika mji wa Tabora, na kitu gani huwa kinawaua. Anaangalia kuna mila na desturi hii inawafanya watoto wadhoofike, kuna vyakula vya namna hii huwa wanakula hivi, kwa watoto vinawadhuru, wengi wanakufa kabla ya miaka 5. Analeta zile habari za uchunguzi. Zinaweza kuwa uchunguzi wa kidaktari, uchunguzi wa kihabari. Hello? Lakini wanafanya vizuri wakiwa mafundi bomba pia. Akiwa fundi bomba. Fundi bomba. Lakini kazi nyingine inayomfaa sana ni akifanya kazi ya historia, kazi ya historia inayohusiana na mabaki ya viumbe. Mabaki ya viumbe mnaitaje? Archaeology. Mambo ya archaeology. Hizo ndio kazi zinazomfaa. Historia ya mabaki ya viumbe, archaeology. Hizo kazi zinamtoa sana, yaani anafanikiwa sana akiingia huko. Lakini kazi nyingine, ushauri wa mambo ya ngono, sex therapy. Hapo mbona mmecheka sana? Sex therapy, ushauri wa mambo ya kingono. Anashughulika na kushauri jinsi gani watu wafanye, jinsi gani watu washiriki tendo la ndoa. Akifanya hiyo kazi inamlipa sana. Kuna watu wanakaa wanaishi kwa hilo tu. Anakufundisha we mke wako unaye miaka yote, lakini yeye anakupa elimu. Anakupa elimu, yani ndio kazi zao. Wapo na amesomea. Amesomea kabisa, hiyo ndio kazi yake. Anakupa ushauri jinsi ya kufanya, ufanyeje. Sasa wakifanya hizo kazi za sex therapy wanafanikiwa sana. Tumemaliza hiyo. Tunaenda wa tarehe ngapi? Kuanzia tarehe ngapi?
22 mwezi wa 11.
22 mwezi wa 11. Aje. 22 mwezi wa 11 hadi tarehe 21 mwezi wa 12. 22 mwezi wa 11 hadi 21 mwezi wa 12. Tuanze na wa 22 mwezi wa 11, 22, 23, 24, 25 mpaka 30. Nani tunampata hapo? Nani kazaliwa hapo? Yuko mmoja tu pale. Na mwingine ni wewe au ulikuwa unanitishia? Haya. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12, tarehe 1, 2, 3, 4, 5, tunampata huku mwingine huku madhabahuni mpaka tarehe 21. Nani? Wewe pale na yule pale. Wengi mnaingia hapo. Mwezi wa 12 kuanzia tarehe 1 mpaka 21. Haya. Hawa tunaingiza humu Watu ambao wana herufi I. Nani ni I hapa? I, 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 I. Wakina Ismaili, Ibrahimu, Isa, Irene, Isaya, Imelda. Haya, na wengine wenye majina ya U. Nani mwingine mwenye U? Upendo. Nani mwingine U? Ubaya. Kuna bwana mmoja rafiki yangu alikuwa anaitwa Ubaya. Kwao ni kule Rondo, Lindi vijijini. Rondo. Alikuwa anaitwa Ubaya. Yeye jina lake ni Ubaya. Yaani kabisa wazazi wake wamuita Ubaya. Wakina I na U. Pendo na Ubaya. Hakuna jina jingine la U.
Uredi.
Uledi, Usili. Haya. Huruma hapana. Ugumba. Haya, twende sasa. Watu hao kazi za kusafiri ndio ya kwanza. Kazi za kusafiri. Kazi zote zinazohitaji kusafiri safiri wanafanikiwa sana huko kwenye kazi za kusafiri safiri. Anasafiri kupeleka chochote, lakini kikazi anaenda, anasafiri, anaenda Mwanza kikazi, anaenda wapi, anaenda wapi kikazi. Kazi zozote za kusafiri safiri zinamfaa sana. Kadri anavyokwenda mbali zaidi ndivyo anavyofanikiwa sana. Kazi nyingine ni sheria. Wanasheria. Wanasheria unamtoa sana. Wanasheria akifanya kazi za sheria inakuwa vizuri. Kazi nyingine uandishi. Uandishi ni waandishi wazuri hao, ni waandishi wazuri sana hao. Lakini kazi nyingine ambayo inawafaa ni ualimu, kufundisha. Anafaa kuwa mwalimu. Kazi nyingine inayomfaa ni kazi za kidini, yani kazi za kiimani, kuwa mchungaji, kuwa askofu, kuwa mhubiri, kuwa kuhani, kuwa shehe, kuwa imamu. Kazi za kidini, ya kidini, za kiimani, wanafanya vizuri sana kazi za kidini, kazi za kiimani. Lakini kitu kingine ni michezo. Wanafanya vizuri kwenye kazi za michezo. Jambo jingine ni jeshi. Ni wanajeshi wazuri. Wanajeshi wazuri. Kwenye jeshi wanafanya vizuri sana. Lakini kitu kingine cha mwisho ni uuzaji. Uuzaji wa kitu chochote, uuzaji. Kwa hiyo kwenye shughuli za uuzaji wanafanya vizuri, iwe ya kwake au isiwe ya kwake. Kwa hiyo usije ukachanganya hapo ukaandika wafanya biashara. Ni uuzaji, mauzo. Akiwa meneja mauzo ni nzuri zaidi. Haya, twende wa tarehe 22 ya mwezi wa 12 hadi tarehe 19 mwezi wa kwanza. Tarehe 22 mwezi wa 12 hadi tarehe 19 mwezi wa kwanza. Hawa ni wenye herufi za J na V. Jacob, Joachim, Julius, John, Joan, Joanita, hawa wakina J. Na V, Victoria, Vumilia, Veridiana, wakina J na V. J na V. Tuangalie kazi zao, twende haraka haraka tumalize tu leo. J na V. Hao ndio sasa tunaanza, wao wanaanza na kazi ya uinjinia. Kazi ya uinjinia. Engineer. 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 Nilisoma hiyo kabla ya hii. Kumbe nilikuwa nimekimbilia. Kazi ya pili wanayoiweza ni uchoraji wa ramani za majumba. Uchoraji wa ramani za majengo. Chora ramani mzuri. Na sio mzuri tu, kazi hiyo inamfaa kwa sababu ndio itakayompatia kipato. Lakini kazi nyingine inafanana na hiyo, kazi za surveyor. Wale wanaopima viwanja, mashamba, unaweka beacon zile. Surveyor zinawafaa sana, nafaa sana kuwa surveyor. Lakini pia wanafaa sana kwenye kazi zozote za serikali. Kazi yoyote ya serikali, asiajiriwe na mtu mwingine, asiajiriwe na shirika binafsi, shirika la mtu binafsi, asijiajiri mwenyewe. Yani kwenye kazi za serikali anafiti. Sasa kwenye serikali hapa anaweza kufanya kazi yoyote, lakini serikalini anafiti. Kazi nyingine, siasa. Anafiti kwenye siasa. Kwenye siasa anafiti. Ya mwisho ni udaktari wa meno. Daktari sio daktari wa kitu kingine, wa meno, kinywa na meno. Alafu nimesahau kuwauliza, nani amezaliwa tarehe hizo? Wewe na yule kule. Kumbe ndio wengi zaidi. No. Kumbe ndio wengi zaidi. Ngoja nirudie tena kwa sababu nilisahau kuwauliza. Narudia tena. Nimesema ni kazi za uinjinia, uchoraji wa ramani za majengo, surveyor na kazi yoyote ya kuajiriwa na serikali. Lakini pia wanaweza siasa na udaktari wa meno. Halo? Sawa. Tuendelee. Wengine ni wale waliozaliwa kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mpaka tarehe 18 mwezi wa pili. Tarehe 20 mwezi wa kwanza, 20 mwezi wa kwanza, yani 20 tarehe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 20, 21 mpaka 31. Nani tunampata mwezi wa kwanza? Kuanzia tarehe 1, kuanzia tarehe 20 mpaka 31. Nani tunampata kwa mwezi wa kwanza? Hamna. Mwezi wa pili kuanzia tarehe 1 mpaka 18. Nani tunampata mwezi wa pili? Yuko mmoja pale. Haya. Basi hawa ni na tunawaingiza humu pia Karekwa. Christina hapana. Hiyo ni C. Catherine hapana. Kitula, Kiokote. Lakini wenye majina ya W, wakina Witness, wakina William, wakina Winfrida, wakina W hao. Na wale wenye majina ya H, hapo kuna herufi tatu na H. Wakina Hamisi, wakina Husna, wakina Hilal, wakina Hongwe, wakina Hamadi. Sawa?
Sasa hao twende haraka haraka. Sawa? Twende haraka haraka kidogo. Kazi zao ni zipi? Wenyewe wanafiti kuwa mafundi umeme. Na kwanza kabisa fundi umeme. Kazi ya pili wanayofiti kuwa nayo ni kompyuta. Shughuli za kompyuta. Ma IT hawa wazuri. Mainjinia wa kompyuta wazuri. Wanafiti kwenye kazi hiyo na inawapatia sana kipato. Kazi nyingine ni uchunguzi wa kisayansi. Mambo yanayohusu uchunguzi lakini uwe ni wa kisayansi. Uchunguzi wa kisayansi. Kazi nyingine ni kazi za kudili na jamii. Kazi za jamii. Kazi za jamii. Za kudili na jamii. Halo, kuhudumia jamii. Kuhudumia jamii. Sawa. Kazi nyingine ni kazi za sasa hii sijui niiwekeje. Ubashiri bashiri. Bashiri bashiri. Utabiri tabiri. Sasa waganga wengi ndio tunawapata hapa. Tabiri tabiri. Lakini pia manabii tunawapata hapa. Waganga wengi tunawapata hapo na manabii wengi tunawapata hapa. Wale wapiga ramli wengi wanapatikana hapa, lakini wale manabii wanaotabiri, wanaoona, wale waonaji wanapatikana hapa. Anaweza kuona. Kazi nyingine ni kazi zinazohusu mazingira. Kazi zinazohusu mazingira kama zipi? Kazi zinazohusu mazingira. Hata ufugaji ni mazingira. Hata anayekata mkaa ni mazingira. Anayetunza vyanzo vya maji ni mazingira. Halo? Anayepanda miti, mkulima wa miti, huyo pia ni mtunzaji wa mazingira. Ama unayaharibu, ama unayatengeneza, ama unayatumia mazingira. Halo? Wa mwisho kabisa ni wale waliozaliwa kuanzia tarehe 19 mwezi wa pili hadi tarehe 20 mwezi wa tatu. 19 mwezi wa pili, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Nani tunampata hapo mwezi wa pili? Tarehe 20 mpaka 19 mpaka 29. Nani tunampata hapo? Hakuna. Yuko mmoja kule. Na mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu kuanzia tarehe 1 mpaka 20. Nani tunampata hapo? Mwezi huu tulionao tarehe 1 mpaka 20. Nani anapatikana hapo? Hamna? Mimi sio hapo, mimi 25 leo. Hapo mimi sio mimi. Wenye herufi za L na X. L wakina Linus, wakina Leodikia, wakina Leonard, wakina Luciana, Lilian, na wale wenye majina ya X. X. X kama nani hivi? Savel, Shavi, Kshosha, Xiwan, au wenye majina yanayoanzia na X. Wenyewe hao tunamalizia sasa. Namalizia kabisa hapo. Tunakuwa tumemalizia Ili siku nyingine tueleze kitu kingine. Viko vitu vingi vya kueleza ambavyo kazi yangu mimi ni kukueleza, kazi yako wewe sasa ni kupambana. Kazi ya kwanza wanafaa kuwa manesi. Ya kwanza kabisa wanafaa kuwa nesi. Wanafaa kuwa nesi. Anafanikiwa vizuri kweli kwenye unesi. Anakuwa na mafanikio makubwa kwenye unesi. Awe nesi. Kazi nyingine inayowafaa ni udaktari. Hapana, sio udaktari. Unesi alafu muziki. No, sio udaktari, ni muziki. Unesi alafu muziki. Muziki. Kazi nyingine ni, ukiachilia muziki, ni dancing, kucheza. Wachezaji wazuri sana. Akitengeneza step hiyo haipo duniani. Madansa wale. Mchezaji akitengeneza step ni ya kwake ya kwake tu. Kazi nyingine ni uigizaji. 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 Kazi nyingine ni askari wa majini, sio wa kufukuza mapepo, ni askari wa kwenye maji, wale wanaolinda usalama kwenye bahari, kwenye ziwa, askari wa kwenye maji ndio wanaita askari wa majini. Usifikiri ni askari wa mapepo, ni askari wa kule kwenye maji mengi, huwa wanalinda kule. Huwa kuna jeshi la wanamaji, kuna askari wa kwenye maji, Navy. Anafanya vizuri sana akiwa askari wa kwenye maji. Lakini jambo jingine ni kazi za kidini. Anafanya vizuri sana kazi za kidini, kazi hizi za kiimani yani. Lakini kazi nyingine inayowafaa ni kupiga chapa. Kupiga chapa. Wanafanya vizuri sana wakiwa wapiga chapa. Anayegonga muhuri, yani anafika mahali yeye ndio ukigonga muhuri wake ndio hilo jambo linakuwa. Wale watu wa stakabadhi, kupiga chapa. Lakini pia kazi nyingine ya mwisho mwisho kabisa ni kazi za kutoa ushauri, kushauri watu, kushauri, counselors. Anafaa kuwa counselor, mtoa ushauri. Hapo nimemaliza sasa. Hello? Nimemaliza.
You are here, touching every life.